Happy New Year everyone ambaye unaicheki Adventure 247 TV. Hem, turudi nyuma kidogo. Hivi Boxing Day yako ilikuwaje? Uliletewa zawadi au na uling'aa macho tu kama mimi mwenzako hapo? It's a new year. Hatimaye tumemaliza 2020, mwaka ambao ulikuwa na mambo yake. Na kama kawaida bwana, huu mwaka haukuisha kinyonge, yani huu mwaka umeisha na drama zake kibao kama unavyoelewa bongo yetu kila siku. Drama kama kawaida, lakini hazikuwa drama tu, kulikuwa pia na great news na kuomba ka subscribe wa YouTube channel ambayo ni Adventure 247 Media, lakini tufollow kwenye social media za kwetu, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Adventure 247 TV. Then tunarudi sasa kwenye mada yetu. Kuna mtu kavishwa pete, unajua. Kuna mtu kaingilia pete za watu pia, hiyo ipo. Alafu kuna watu walioana lakini wamekaa miaka 4 wana mpango wa kudivorciana, afu ile peaceful kabisa, yani tunaachana fresh, tunatakuja kukupa more explanation about that. Lakini kuna watu wametupa zawadi. Unajua mwaka wa 2020 haukuisha kinyonge, yani kuna watu wameumaliza kidesign fulani hivi, ngoma kali nini, wametuacha na ngoma, tumebang, tumefry hapa ni including Harmonize, lakini pia Alikiba naye katuacha na ngoma yake, hakutuacha, hatujafunga mwaka kinyonge kabisa. Great thanks kwake Harmonize na Alikiba kwa kutufungia mwaka vizuri. Tuende tukalipe bill, then you'll be right back. Okay, 2020 bwana, ilikuwa ni mwaka fulani hivi mgumu wenye mambo kibao humo ndani, lakini kulikuwa na baraka zake bana. Last year zimefungwa ndoa kubwa, na unavyoona ni mwanzoni mwa mwaka huu 2021, so it's better tukawapongeza wale ambao wamefunga ndoa 2020 ili tuanze kupokea listi ya wale wapya ambao wanaenda kufunga ndoa this year. Wasanii maarufu waliofunga ndoa mwaka jana ni including mtu mzima Q Chief ambaye alifunga ndoa na ya kimya kimya Aprili 2, 2020. Rose Ndauka naye amefunga ndoa Aprili 18, 2020 na ameshapata mtoto mpaka sasa hivi katika ndoa yake hiyo. Msanii wa filamu Gabo Zigamba amefunga ndoa Aprili 20 na mfanyabiashara wa vipodozi. Na dada wa Diamond Platnumz ambaye anazungumzia Esma Platnumz na mfanyabiashara Msizwa nao walifunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 7 2020, naye sherehe ilikuwa gabonge moja la sherehe jamani jamani, ambayo ilifanyika Agosti 1. Okay, lakini pia mapema mwezi wa 10 picha rasmi za ndoa ya msanii wa muziki Ben Pol na Annelisa Mugai zilizagaa mtandaoni, hivyo wakawa wamefungaga ndoa tayari nchini Kenya. Mwigizaji wa filamu wa vichekesho Asha Boko naye alifunga ndoa na mpenzi wake wa siku nyingi Novemba 20, 2020, na hii ilikuwa ni ndoa ya pili kwake. Na msanii wa nyimbo za Injili Joel Lwaga alifunga ndoa tarehe 30 mwezi wa 11 na mdada Peace Jopes ambaye ni mpenzi wake wa siku nyingi pia. Lakini Desemba 11 mwaka huu msemaji wa Simba Haji Manara alifunga ndoa na Nahid, na sherehe za harusi zilifanyika Desemba 13 katika hoteli ya Serena. Lakini alotufungia mwaka ni Kasimu Mganga ambaye ni msanii wa muziki Bongo hapa, alifunga ndoa na mwanadada aitwaye Mani Khan ambaye ni mpenzi wake wa siku nyingi, na ndoa ilifungwa tarehe 21 mwezi wa 12 huko mkoani Tanga mwaka 2020. So ulikuwa ni mwaka wenye blessing kibao, ndoa zimefungwa kibao, yani corona haijazuia mahusiano ya watu, watu wamewekana ndani. Congratulations kwa wale watu wetu maarufu ambao mmefanikiwa kufunga ndoa and wale ambao mlivishwa pete 2020. Huu mwaka ni zamu yenu. Huu ni mwanzo wa mwaka jamani, ndo kwanza tarehe 2 jamani. So I'm here to tell you that kuna rangi ambazo mimi nakushauri ukazivae sasa this year inayoanza. Unajua kuna rangi like black. Black ni rangi ambayo wewe uwe mweusi, uwe mweupe, Uwe si na rangi ya chocolate, si na nini, ukivaa black lazima upendeze. Either iwe ni black draw, black t-shirt, gauni, sijui nini, nguo yote nyeusi. Na uzuri wa nguo nyeusi ni kwamba suruali nyeusi unaweza ukavalia t-shirt yoyote. T-shirt nyeusi unaweza ukavalia suruali ya rangi yoyote na unapendeza. Uvae full black, uvae white and black, uvae red and black, uvae nini, yani lazima upendeze. Na ukivaa black chini mpaka juu huwezi ukawa kituko. Full black but they look classic, so ni one of those colors ambazo ukivaa lazima upendeze. I think unakubali nikisema hivyo kwamba ni one of those best colors ambazo hata uwe ni una rangi gani ama ni uvae full ama sijui moja, lazima upendeze kwa sababu black ina match na rangi yoyote. If you don't believe me, hebu jaribu kuvaa then utasikia comments za bwana nini watakapokuona uko umevaa, then you'll come na utaniambia na utanishukuru kwa kukupa hiyo tips. Kuna dada yetu bana, dada Mange. Huyu waga atulie. Yaani event yoyote ikitokea lazima usubirie ile judgment yake sasa kwamba yeye atasema nini kwenye ile issue. Hii imetokea ni baada ya Shishi kuvalishwa pete na mpiga picha wake na kutoa na nyimbo ya photographer wake akimshirikisha Baba Levo. Sasa kama kawaida msemaji sasa Mange akamshauri kwamba sasa ilikuwa si haina umuhimu kuolewa, sijui nini na nini, una date na watoto sijui na nini na nini, uwe sijui sasa hivi yani kulea so dili sijui na nini na nini, na bibi atafute mtu wa size yake ndo amuoe, anasema sijui kuolewa so lazima. Shishi hakutulia, akamrudia, nimeolewa mimi sijui na nini, yani wakatupiana maneno mengi sana. Nahisi mbona ili varangati kama hujaiona hizo sit here, nitakuwekea zile comment ambazo walikuwa wanajibizana, yani ilikuwa ni noma, watu wamejibizana, unajua zile hata kuingilia masuala yangu and things of that kind, kwamba nimeolewa mimi sasa, kwani wewe unafanya nini huko nje, unadanga tu sijui na nini. Gigi naye hakuwa nyuma bana. Gigi naye akaposti picha kwamba alikuwa na mpango wa kuolewa, lakini kwa ile kauli ya Damange, inabidi atulie kwanza kwa sababu sio kwa michambo ile. So to mean that, yani ile ikuchukuliwa ile uzito mdogo, no, ilikuwa ni kubwa kwa sababu yani like ambia ni mtembea na watoto wadogo mnalea nini, you have to find someone of your type. Lakini mapenzi bana, mimi sidhani kama yanaangalia umri, sijui kipato, sijui na nini, no. Penzi ni nyie tu, mkishaelewana nini afu fresh tu, huwezi jua hii inaweza ikawa ni ndoa ya Shishi mwisho na akayafurahia maisha yake kabisa, hata kama sio analea sio anafanya nini, it's okay, ndo mapenzi yalivyo. Tukiachana na story ya kwake Shishi bana, baraka kubwa kubwa iliyokuwa inasubiriwa bwana 2020. Katika watu ambao walimaliza mwaka wa 2020 vizuri, hatuwezi kuacha kumtaja Vanessa. After a very long time, nakumbuka interview ya Vanessa ambayo alisemaga alitumia siku mbili tu kumuona mume wake, yani kuona Rotimi kwamba atakuwa ni mtu ambaye ataishi naye maisha yake yote na atamfaa. Aliona kwamba yule Rotimi anafaa kabisa kuwa mume wake. Hii interview ilifanyika na Anna Millard. Akasema kwamba alitumia siku mbili tu kuona kwamba Rotimi anamfaa kwenye maisha yake. Watu walimcheka. Watu waliongea sana na kusema Vanessa bana kakurupuka kuingia kwenye mahusiano na Rotimi kwa sababu ameachana na Jux, afu anamuona Jux na mpenzi wake. Kipindi hicho Jux anatamba na anaika mjini ndugu yangu kabla ya mtu kuachwa. Sasa ndo hivyo bana, watu wakawa wameongea nini nini, wamesema sana. Vanessa akaenda Marekani bwana kwa mpenzi wake, wanaishi nini kula afu fresh tu. Vanessa akasema anaacha mziki, anapumzika, yani ya concentrate sana kwenye mziki, akaanza kufanya podcasting zake na nini. Watu sasa wakasema bana Rotimi ndo anafanya Vanessa ameacha mziki, kamnyima kufanya mziki sio na nini, lakini bana mambo ya wawili sisi hatuwezi kujua. Vanessa hakuwahi kulalamika. She always say kwamba ile ni blessing ambayo Mungu alimpa, and ama mtu mwingine anaweza akaelewa wawili wanaishije. In case ndo kilichotokea usiku wa kuamkia tarehe 31, hapa nazungumzia tarehe 30 mwaka jana 2020, Vanessa akavalishwa pete na kuwa mchumba rasmi na mchumba halali wa mkaka Rotimi, mwigizaji pamoja na mwanamuziki huyo Rotimi huko huko Marekani. Kwa sasa hivi bana, dada yetu tuendelee kumwombea heri akafunge sasa ndoa ile awanyamazishe, kwa sababu kashavalishwa pete. Bado wambea bongo hapa wanasema hiyo pete itakaa tu mkononi kama ya kina fulani, wangapi bana wamevalishwa pete. So let's wait and see, tumuombee. Lakini baada ya kuvalishwa pete, Vanessa akaandika ujumbe mzito sana kwenye Instagram page yake, akamshukuru Mungu hivyo.
Rotimi naye kaingia kwenye Instagram yake pale kadondosha bonge moja la ujumbe. So blessing. Blessing, hongera kwao Rotimi na Vanessa, Mungu awasaidie mfunge ndoa this year. Huku kwetu bwana, bifu waga zipo. Watu wanaleteana bifu, mashabiki wanatukanana mtandaoni nini, wanarushiana vijembe, manyimbo wanaimbiana, lakini kuna stage waga haijafika. Tukivuka boda bana tukaingia Nigeria. Juzi tarehe 27 2020 hapo, Davido na Burna Boy walirushiana ngumi club. Hii walikuwa huko Ghana, club moja inaitwa Twist. Ndo wawili hao wakawa wamerushiana ngumi like Burna Boy nini alitaka aende ampige Davido nini. Hii issue bana Davido haikumpendeza kabisa na aliandika bana, nyie watu mtanifanya mimi niache muziki. Then baada ya mashabiki ku react ni kwamba itakuwa bana kamuogopa sijui Burna Boy sijui na nini, akarudi akasema bana, mimi muziki siwezi kuacha. Nimefight for 10 years na nitazidi kutengeneza ngoma kali, na ndo watu watazidi kupata shida kwamba atazidi kutoa ngoma kali na huyo Burna Boy azidi kupata pressure kwa sababu anaona kwa anafanya muziki mzuri ndio maana ana pressure nini, anamletea visa visa nini, anamletea bug na nini. Ikumbuke kwamba wawili hao wana beef kubwa sana since a long time. Hawaelewani wawili hao Burna Boy na Davido, na imefikia hatua mbaya mpaka ya kurushiana ngumi club. Sasa sijui ilikuwaje wakaingia club moja wote jamani. Anyway, ni noma siku Bongo ikifikia hiyo stage bana, itakuwa imefika mbali. Itakuwa ni noma na nusu. Okay. Mwaka 2020 bana uliisha na vibwanga sana, na moja kati ya watu ambao walifunga mwaka vibaya ama yani mwaka wa 2020 kwao uliwaishia vibaya sana ni pamoja na Tyrese na mkewe Love Samantha Lee. Wao wamemaliza mwaka huu kwa wakiwa wametangaza kupeana talaka kupitia Instagram account zao. Kila mmoja wao aliposti picha ya aina moja wakiwa pamoja na kuandika ujumbe unaofanana. Ujumbe unasomeka kwamba kwa hali ya amani kabisa wameamua kupeana talaka na kuamua kubaki kama wazazi wenza na marafiki wa kawaida, sio kama wanandoa, na wasitambulike kama mke na mume. Baadaye kupitia akaunti yake Tyrese aliposti video ikionyesha matukio yake mbalimbali akiwa na mkewe na mtoto wao na kuandika ni jinsi gani anamshukuru mkewe Samantha Lee kwa kumfanya awe mume na baba bora, lakini pia anashangaa ni jinsi gani unaweza kuwa bora katika kitu ambacho hujafunzwa katika makuzi yako. Amesema watu wengi hawajafunzwa na kuwa baba ama mama ama mke bora, lakini wamekuwa bora sana. Hii ndoa ni ya pili kwa Tyrese. 2017 Tyrese akamuoa Samantha, ambapo kwa pamoja walifanikiwa kumpata mtoto mmoja wa kike ambaye alizaliwa Oktoba 1, 2018, na ndoa ndio imeshaisha. Sasa sijui ataoa mwingine, hatujui, ila habari ndio hiyo. Wakati ukifunga ndoa, amini ukifunga uliufunga mwaka 2020 kwa blessing nini, wenzako wameufunga vibaya vibaya sana kwa kuachana, kutengana zao. Haina haja ya kung'ang'aniana bana, tumechokana basi tuachane tu afu fresh ama nini? Yeah. Bado kuna kale ka vibe kama mwaka mpya nini. Mimi nikutakie tu mwaka ukao wa baraka sana. Ka enjoy sana nini, mwaka ukao full of blessing. Usiwe kama 2020 ile misukosuko na nini. Just wishing you a very happy new year. Till next time guys, go and subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini usisahau kutufollow kwenye social media za kwetu. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Kote tunatumia Adventure247 TV. And my name is Chika 14. Unanipata pale Instagram kama Chika underscore 14. Till next time, bye bye.